Na kwenye biashara, kampuni ya China ya Hexing Group imetangaza mipango ya kuwekeza shilingi bilioni 1.3 kuzindua kiwanda cha utengenezaji bidhaa za kawi safi ambazo awali zilikuwa zikiagizwa kutoka kwa kiwanda chake nchini China. Kampuni hiyo inanuia kupanua operesheni zake nchini Kenya, huku ikilenga kuanza kusambaza bidhaa hizo katika soko pana eneo la kanda ya Afrika Mashariki. Huwapa mkusanyiko wa taarifa za biashara.
Kampuni ya Hexing itafungua afisi yake mpya jijini Nairobi katika uwekezaji unaotarajiwa kubuni nafasi 100 za ajira na kuongeza kiwango cha usambazaji wa bidhaa za kawi safi. Uwekezaji huo unahusisha ujenzi wa kiwanda humo nchini kitakachonufaisha soko pana la Afrika Mashariki.
The State Department for Trade and Investment, plus the county governments are trying to set up, which is one of the things that His Excellency the President is very keen on setting one-stop shop for all investors, such that we do not have investors moving from office to office so that they can be able to get their licenses.
When we talk about East Africa, it's Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Ethiopia, blah, blah, a lot of countries, right? But the regional headquarters is in Kenya. So we start from Kenya, we start from the business of smart meters, smart distributions, and then solar, and then water. Then we expand to the outside.
Kwingineko, ushuru wa ustawi wa sekta ya sukari utakusanywa na bodi ya sukari badala ya serikali za kaunti kufuatia idhinisho na mabunge ya kitaifa na seneti. Bodi ya sukari imetwikwa majukumu mbalimbali, miongoni mwayo ujenzi wa barabara katika maeneo ya ukuzaji miwa.
That was repealed through the enactment of the Crops Act 2013 to reestablish the Kenya Sugar Board, to reinvigorate the sugar sector through re-establishment of the Sugar Development Levy and the Sugar Development Fund, and to establish the Kenya Sugar Research Institute, was considered and passed by the National Assembly on the 27th of September 2023, and thereafter referred to the Senate for consideration in accordance with provisions of Article 110(4) of the Constitution.
Na hatimaye, baadhi ya wakulima katika kaunti za Meru, Laikipia na Isiolo wanatazamiwa kunufaika na mafunzo kuhusu kilimo safi kinachozingatia mabadiliko ya tabia nchi na mbinu endelevu za usimamizi wa ardhi. Hii ni mojawapo wa mbinu zinazolenga kuimarisha uzalishaji wa kilimo katika eneo hilo.
Tumechimba mradi ya borehole iko hapa, na tulikuwa tunataka kuonesha wakulima vile wanaweza tumia hiyo maji chache, hiyo maji kidogo inatoka kwa borehole, watumie kwa manufaa yao.
Nduta Mukami, Darubini Wikendi.